Kwa mujibu wa itifaki, wakubwa nyote mshatajwa. Sina haja tena kurudia tena, sina tosha. Itifaki imezingatiwa, japokuwa sikusikia Ustadhi Asa yule mtu wa Qur'ani hakutajwa. Ustadhi Asa, ila alipokuwa anazungumza Sharifu hapa nilimsikia akiwa analalamika kuwalalamikia wanaopinga maulidi. Kusema kweli, hoja za watu wa maulidi, wale wanaopinga maulidi, hoja zao zimebakia kama ile wodi waliokuwa wanaumwa wazimu, wodi yao ile. Muuguzi siku moja aliingia mle akaona, jamani, hamjambo wote? Wakasema hatujambo, tumepona. Sasa muuguzi akaona kama wamepona kweli, akawacholea mlango wa kutoka. Kama mmepona basi rudini nyumbani. Wote wakawa wanaogombea ule mlango wa kuchora, isipokuwa mmoja, yeye hakuinuka pale aliponani. Yule asiyeinuka, muuguzi akamuuliza yule, wewe mbona huinuki, wenzio wanatoka hivyo? Akasema, hao bwana watatokaje na ufunguo naumie? Ndio hoja zilizobakia za wapingaji maulidi. Yule anasema ufunguo anao yeye, kweli anao yeye, mlango wenyewe ni wa kuchora. Kwa hiyo ni uwendawazimu tu. Unaona Mazinge, wewe una kama hii nyingine uniongeze? Tena kwa hiyo hoja za wapingaji maulidi zishakuwa hazifai tena. Sasa hivi kila mtaa maulidi tu, na wewe mwenyewe mufti kule ulikotoka mpaka hapo ulikofika mpaka kule mwisho wa jicho lako, si umeona? Basi sasa simama useme hicho unachotaka kusema.